Utambulishaji zaidi.
Najitambulisha kama producer wa filamu, yes.
Producer. Okay.
Yeah.
Sawa, huyo ndo Halidi Tolbert ambaye tuko naye studio leo na mengi mazuri kuhusiana na yeye tutazungumza naye, lakini najua mwingine ili jina inawezekana ni geni kabisa masikioni mwake, inawezekana kazi zako ameshakutana nazo, lakini kwa jina likawa ni geni. Unaweza kutueleza historia yako kwa kifupi kwamba tunaposikia Halidi kama producer amewahi kuproduce nini, lakini akiwa ameanzia wapi hasa kwenye historia ya sanaa?
Okay, kwa kifupi sana kwenye historia ya sanaa nilianza kama mwigizaji. Baada ya pale nikaona nipanue zaidi kwenye tasnia kwa sababu kuna vitu vingi apart from kuwa mwigizaji tu. Nikaona kumbe naweza nikafanya vitu vingine zaidi kama kuproduce na kudirect na kuandika pia, kwa sababu nilikuwa na passion ya uandishi.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikaachana na kuigiza, nikaingia rasmi katika usambazaji kwanza.
Mimi mchongo nimeifuatilia, japokuwa ratiba yangu saa nyingine ilikuwa sikuifuatilia moja kwa moja. Ile ni story ya kweli ama umeandika tu kwa mwenyewe kwenye ujuzi wako wa kuandika? Maana ni moja ya tamthilia ambayo mimi nimeifuatilia, ilikuwa na mizunguko mingi sana. Ni ya kweli kabisa imemtokea mtu ama ni story ya kutunga?
Sio lazima upitie shida ili ujue shida za watu. Wakati mwingine through stories za watu unaweza ukajua matatizo ya watu. Yes.
Na mafanikio gani mpaka sasa hivi unaweza ukajivunia ukasema haya yote yanatokana na kazi yangu ya sanaa?
Cha kwanza kuna vijana wengi mtaani ambao nimewasogeza, nimekuwa ni sehemu ya kuwaonyesha ajira au nimewavuta, nimewasogeza kwenye ulingo wa hii tasnia.
Mm.
Wengine walikuwa hawajui nini wafanye, nikawaambia kwa nini usiwe editor, nikamuempower, hebu nitakusaidia hiki na hiki, editor akufundishe, wamefundishwa. Waliotaka kuwa waandishi, nimewatrain, wamekuwa waandishi. Ya, na mwingine hapo mtangazaji
Handsome boy wa
Handsome boy
yes,
Kizaramo.
Kizaramo
Yeah.
ni mmoja kati ya wanafunzi wangu, yes, kwenye script, yes.
ameniambia amepita kwenye mikono yako.
Mm.
Kwa pamoja na yote lakini nafundisha vijana au nawapa kupitia ofisi yangu sasa, sababu mimi pale nina vitendea kazi vya kutosha, kwa maana mashine za kueditia, nina cameras, nina sound system zile za kujifunza kutengeneza sound, na pia studio ya kutengeneza music, ambapo sisi mara nyingi filamu zetu tunakuwa tunatengeneza wenyewe soundtrack.
Okay.
Kwa hiyo kuna producer yuko pale na kuna ma editors wako pale. Kwa hiyo ukija unataka kujifunza kitu nakupa nafasi kwamba okay, una interest ya kufanya editing, editor huyo hapo atakufundisha from point A to point Z.
Mm.
Changamoto gani ambazo kubwa kubwa ulikutana nazo ukasema hizi nitavuka kweli?
Kubwa inakuwa ni si tunasnichiana, si niseme ya usnichi ni mwingi sana kwenye kazi zetu.
Hivi wakati unajitafuta ulishawahi labda kukata tamaa na kutamani kuacha kazi yako ya sanaa?
That is very tricky question, lakini yeah, sometimes inafikia hiyo point, lakini iliwahi kufikia hiyo point, lakini nikaangalia kushoto, kulia, nikaangalia nyuma, mbele, kwamba nilishafanya maamuzi, ngoja nikaze, yani sikate tamaa, ngoja nikaze.
Sikati.
Of course challenges zipo, vita ni kubwa sana.
Okay.
Yes, vita ni kubwa sana, watu ndo kama hivyo unavyo, yani sanaa yetu ina mambo mengi sana, ina mambo mengi.
Wewe huoni kwamba uwepo wa makundi una shida? Na je, wewe umeshakutana na hiyo hali kama producer kwamba kuna baadhi ya wasanii hawezi kufanya kazi na msanii fulani, kuna baadhi ya producer fulani hawezi kufanya na fulani, director fulani hawezi kwa sababu zao binafsi? Umeshakutana na hiyo na huoni kwamba hiyo inawezekana ikawa ni kikwazo?
Yes, hicho kitu kusema kweli kipo, japo sio kwa nafasi kubwa, ila kipo. Nimekuja kuproduce mchongo, mimi niliachana kabisa na ile kwamba nichukue labda star. Nishafanya kazi na watu wenye majina makubwa nyuma, lakini kwenye mchongo nikasema nichukue watu wa chini kabisa ambao nitawaempower na wenyewe watoke Wafanye kazi waonekane, ili kuvunja sasa hayo ulioita makundi pia.
Okay. Lakini pia nikifuatilia namna ambavyo ulikuwa unafanya shughuli zako, pia umeitembea baadhi ya nchi na ilikuwa ni katika kujifunza pia huko huko.
Yes. Mm.
Wakati unatembea South Africa labda na nchi nyingine, kitu gani ambacho umekiona kiko tofauti kwenye nchi za wenzetu na Tanzania, hasa kwenye kuzalisha mpaka uigizaji wake?
Wenzetu nimejifunza wana sera nzuri na sheria nzuri ambazo zinasaidia kwenye kuleta ubora wa hizi kazi katika engo nyingi. Kwanza kuanzia kwenye uwekezaji, lakini pia kupata professionals wa kufanya hizo kazi. Unajua hakuna mtu atakuja kuwekeza kwenye kitu ambacho hakina mwongozo mzuri, sio?
Mhm.
Tunaona katika nchi yetu kuna baadhi ya sekta zina mwongozo mzuri, zina sera, zina sheria nzuri, mfano kama sekta za madini na sekta zinginezo. Kwa utakuta mtu anatoka all the way nje ya nchi anakuja hapa, anaingia kwenye zile sekta ambazo kuna sheria ambazo yeye anaona hapa atapata faida hapa na, lakini kwenye tasnia yetu bado hatuna sera nzuri ambazo watu wana hela, watu wanaweza kuja kuinvest, lakini ukosekanaji wa hizo sera na sheria imefanya kwamba watu wanaogopa kuinject pesa zao kwenye hiyo biashara, na hiyo inapelekea nini sasa?
Mm. Mhm. Mm.
Inapelekea kwamba hampati professionals wa kufanya hizo kazi, sababu mtu una elimu yako, una masters degree kwenye labda directing na vitu kama hivyo, unaona "Ah, kwa nini mimi niingie huku ambapo hakuna hela, sitofanya maisha," kwa sababu hakuna uwekezaji, unanielewa?
Mm.
Alafu kitu kingine lakini technology pia, wenzetu wametuzidi sana teknolojia.
Mhm.
Kwa mfano nilitembelea City Varsity University hapo Cape Town, wao teknolojia yao ni kubwa sana.
Mm.
Pale pale tu ni chuo wanafundisha, ni chuo tu cha kawaida, lakini wana studio kubwa sana ambayo wanafunzi hata kwa refresher course mnaweza mkaitumia green screen yao kubwa, mkajifunza vitu vingi ambavyo ukija huku unaweza pia ukaviapply kwenye kazi tu zako za kawaida.
Mm. Mm.
Yule mama kuelekeza, unajua na changamoto kwa mtu mzima kama yule.
Mm.
Ni changamoto zipi alikuwa anapitia hapo, alikuwa anapambana na nyakati ngumu kiasi gani?
Sawa. Basi subiri atakujibu.
Sawa. Nampenda pia, namkubali, anafanya kazi nzuri, tunampenda sana, mashabiki zake tunamkubali sana.
Sawa.
Tasnia nzima ya filamu ina upana mkubwa sana.
Mm.
Ya, unaweza ukawa sio mwigizaji lakini still ukawa mwandishi, ukawa director, ukawa cameraman, ukawa editor, ukawa
Mm.